Jamaa na marafiki wa familia ya Diana Chepkemoi walikusanyika kushuhudia kile walichotaja kama miujiza baada ya mwana wao kurejea nyumbani akiwa hai. Diana angali hajaamini kilichomkumba.
Being home, I don't know, it's like being brought back to life after being dead. Yeah, it's a feeling that you cannot even explain, you cannot put in words. It's a feeling of freedom. It's a really good feeling.
I can't explain, I can't describe the way you see for yourself. Up to this far was just God's grace.
Diana ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Meru na mwenye umri wa miaka 24 amewaonya vijana ambao wana nia ya kufanya kazi Uarabuni. Amesema kuwa maajenti ambao wanafaa kushughulikia maslahi yao wanawahadaa na kuwaacha mikononi mwa waajiri ambao baadhi yao ni makatili.
The situation is different. Once you are there, it's only you and your God.
Kulingana na utafiti wa shirika la Haki Afrika, wasichana 50 wanahangaika katika nchi za Uarabuni na bado hawajasaidiwa. Sasa wanaitaka serikali iingilie kati na kuwaokoa Wakenya hao.
We are also appealing to the government of the day to do an audit of how many Kenyans are working in Saudi Arabia and in the Middle East, because it cannot be that Kenyans, when they go to seek for greener pastures, then their livelihoods are being jeopardized.
Visa vya vijana wanaoenda kutafuta ajira katika nchi za Uarabuni na kujipata katika mikono ya waajiri wakatili vimekithiri humu nchini. Sasa macho yote yakielekezewa katika serikali kuu ili kutafuta suluhu la kudumu kwa wale wanaoendelea kuteseka katika nchi hizo za ughaibuni, haswa katika swala la ajira kwa vijana. Rehab Kinuthia, runinga ya K24, eneo bunge la Konoin, kaunti ya Bomet.